La mwisho linalostahiki katika miezi hii mingine tukumbuke sana katika mambo matatu: kumjua Allah, kujitengeneza nafsi zetu. La tatu, walitad'u ghairak, na umlinganie mwingine katika wema ulio nao wewe. Usichekee ubaya, usichekee maovu. Ukimwona mwenzako yuko kinyume, msikitikie. Yule mlokuwa naye Ramadhani leo hako tena, mfuate. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, walikuwa na bwana mmoja kwenye kikao chake, khamsa salawat, anakaa kikao cha amir, mara akapotea huyu bwana kutoka Sham. Umar akauliza, mbona simuoni bwana fulani? Wakamwambia, Amir al-Mu'minin amerudi katika hali yake ya zamani, anapiga vitu kweli kweli, mlevi kupindukia. Umar ibn al-Khattab akaandika barua akasema, mpelekeni mlevi wangu huyu. Umar, unavyomjua Umar. Lakini akaandika barua, min amiri almu'minina Umar ibn al-Khattab ila akhi fulan bin fulan, irji ila ghafiri dhambi qabili tawba. Barua hii yatoka kwangu yaja kwako, na kunasihi urudi kwa yule mwenye kusamehe dhambi. Dhambi yoyote kwake inasameheka, anakubali toba, nawe rudi kwenye toba yako. Mlevi yule alipopelekewa barua ile, ilibaki kuwa ndiyo nyimbo yake, ghafiri dhambi qabili tauba. Mimi namuasi mtu Mungu anayejitangaza kwamba wewe asi, mimi nitakusamehe, wewe fanya dhambi, mimi nitakukubali toba yako. Mimi Mungu huyu nitamkimbia vipi? Alirudi siku nyingine, aonekana amerudi, hakosekani safu ya mbele. Hivi ndivyo tunavyotakikana tupendane, sio kusengenyana, sio kuambizana mabaya, sio kutukanana. Yule aliyekupotea mshike mkono asipotee, kwa sababu hakuna anayetaka mwenzake aumie.